Sheria hii inafanyiwa mapitio kufuatia uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 ambayo imekuja na matamko takribani 19 yanayohitaji nguvu za kisheria ili kuweza kuyasukuma matamko hayo yaweze kutekelezwa. Kwa sheria ya elimu ni nyenzo moja muhimu sana katika kuhakikisha kwamba sera hii ya elimu inaenda kutekelezwa ipasavyo. Kwa hiyo leo tulikuwa na kikao na wadau mbalimbali wakiwemo chama cha wanafunzi wa elimu ya juu TAHLISO. Tulikuwa na vyama mbalimbali vya kitaaluma vinavyosimamia masuala ya wahadhiri katika vyuo vikuu na vyuo vya kati, lakini tulikuwa vile vile na vyama vya fani mbalimbali, yani tunaziita professional bodies. Tulikuwa na wanasheria Tanganyika Law Society, tulikuwa na chama cha madaktari, tulikuwa tuna chama cha wabunifu majengo, tulikuwa tuna chama cha wahandisi na vyama vingine vingi ambavyo tulikuwa tumevialika kwa siku hii ya leo kuweza kuja kutoa maoni yao. Mjadala ulikuwa ni mzuri kwa sababu vyama hivi vinahusika kwa njia moja au nyingine katika sekta ya elimu na wamechangia masuala mengi sana yanayohusiana na utekelezaji wa sera kupitia sheria. Kikao kilikuwa ni kizuri na kitaendelea kwa siku mbili, tarehe 6 leo na tarehe 7, na katika kipindi hiki tutapata maoni ya jumla, lakini tutapata maoni ya maeneo mahususi ya kisera ambayo yanatakiwa kupewa msisitizo wa kisheria.
Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama na kutuwezesha kushiriki kikao kazi cha leo. Lakini pili, tunashukuru sana Wizara ya Elimu kwa kutambua nafasi yetu kama TAHLISO kuja kushiriki nao leo. Lakini kienda moja kwa moja, ni sehemu gani ambayo mimi ninaona ikifanyiwa marekebisho upande wa elimu yetu ya msingi italeta tija na ufaulu kwa wanafunzi wenzetu? Sehemu ya kwanza ni upande wa maadili. Swala la maadili likaziwa mkazo hasa kwenye hawa wafadhili ambao wanaleta baadhi ya vitu kwenye shule zetu. Mfano, vinaletwa vitabu, wizara inapitisha. Vile vitabu vinaenda mashuleni, lakini kuna wakati ukifungua vile vitabu muktadha wake wa ndani ni muktadha ambao si rafiki kwa maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo sehemu ifanyiwe marekebisho, kwa maana ziundwe sheria ambazo zitakuwa zinalinda ukaguzi wa vitu ambavyo vinaingiza kwenye masuala ya kitaaluma. Lakini kitu kingine, upande wa lugha ya kufundishia. Naona sasa hivi sera inakuja inatuambia kwamba Kiswahili itakuwa ndio lugha ya kufundishia. Basi sasa Wizara ya Elimu iangalie namna ya kuandaa vifaa au miundombinu rafiki ambayo itawezesha ili Kiswahili kiende kuwa na tija kwenye kufundishia wanafunzi kwenye elimu ya msingi. Kama tunavyojua, Kiswahili ni lugha ambayo ina misamiati mingi au kuna namna fulani haijakamilika kimisamiati. Kwa hiyo inatakiwa maandalizi makubwa ili tufikie lile lengo ambalo sasa tumeliona kwa jicho la tatu kwa ajili ya kukuza lugha yetu, lakini nafikiri kupeleka mbele taaluma yetu ya Kitanzania.
Nianze kwa kuishukuru wizara kwa kuamua kulialika shirikisho letu kuja kutoa maoni kwenye mchakato wa marekebisho ya sheria ya elimu. Hii ni fursa ya pili tulipata nafasi kutoa maoni yetu kwenye mchakato wa mabadiliko ya sera, na sasa tuna sera mpya, na juzi tulikuwepo ukumbini kuizindua sera yenyewe ambayo Mheshimiwa Rais amekuja kuizindua. Sheria hii kwa vile itakwenda sambamba na sera ambayo tayari tunayo, tunadhani ni wakati mzuri ambapo taifa letu sasa linakwenda kupata sheria ambayo sasa itaongoza kitaalamu utoaji wa elimu hapa nchini. Sheria iliyopo haikuwahi kuweka mazingira mazuri kwa watu wenye ulemavu, wanafunzi wenye ulemavu kwenye ngazi zote za elimu kunufaika vizuri kwa usahihi katika upatikanaji wa elimu. Sasa sheria hii naona marekebisho yake, na sisi tumekuja na mapendekezo mengi hapa ambayo tunatamani sheria sasa ya elimu iyatambue. Moja, tunatamani sheria itambue vizuri sana kuhusu swala la elimu jumuishi ili liwe ni tamko la kisheria, na pengine baadaye kanuni zikija ziweke utaratibu mzuri zaidi, ni nani anaweza kuingia kwenye elimu jumuishi, nani hawezi kufiti kwenye elimu jumuishi katika watu wetu wenye ulemavu. Lakini sambamba na hilo basi pia sheria iweke kifungu kingine kinachozungumzia kuhusu elimu maalum, kwa sababu bado tunaamini katika watu wetu wenye ulemavu wapo watu ambao hawawezi kukaa kwenye elimu jumuishi namna walivyo. Kuna wenye ulemavu mzito sana, kuna ambao wana ulemavu wa aina zaidi ya moja. Sasa wale kwenye ujumuishwaji hawawezi kukaa. Lakini kwenye kifungu cha sheria mpya tumetamani swala zima la miundombinu liwekwe wazi kwenye sheria. Miundombinu ya taasisi zinazotoa elimu, iwe taasisi binafsi, shule binafsi, ziwe za umma, vyuo vikuu, vyuo vya aina yoyote ile. Swala la miundombinu itamkwe kwamba ni kitendo cha ubaguzi kujenga taasisi ya kutoa elimu ambayo miundombinu yake inakuwa haifikiki. Sasa hilo pamoja na kwamba litaingia kwenye sheria, lakini itatupeleka kuweka miongozo tukisema miundombinu fikivu tuwe tunamaanisha nini kwa undani zaidi. Lakini vile vile sisi tumeweka pendekezo kwamba sheria hii itambue matumizi. Najua unaona mjadala sasa hivi anajadili Kiswahili, Kiingereza, Kiswahili, Kiingereza au lugha za kigeni, lakini tunatamani sheria hii itambue lugha ya alama ambayo wanaitumia wenzetu ambao ni viziwi, lugha ya alama, ili viziwi sasa na wenyewe lugha yao ambao wanaitumia, kwa sababu wenyewe waongee Kiswahili hawaongee Kiingereza, wanaongea lugha ya alama. Sasa hiyo iwe ni sehemu ya lugha zinazotambuliwa kwenye sheria kwamba ni lugha rasmi ambazo zitatumika kwenye mfumo wetu wa kutolea elimu hapa nchini. Lakini vile vile lazima sasa tuzungumze kwenye eneo la amali hili, kwa sababu watu wetu wenye ulemavu kuna amali zinazoweza kuwanufaisha tena zaidi kuliko hata taaluma hii tunayozungumza. Kwa hiyo kwenye eneo la amali lazima tukae sasa kwenye sheria, tutafute vifungu vinavyobainisha hivi atakayechagua mkondo wa amali huyo tunamhudumiaje huyo mwenye ulemavu, sheria inamlindaje, anakwendaje huko mbele ya safari, na baada ya hapo hizo study au skills atakazokuwa amezipata kule kwenye amali zinalindwaje kwenda kwenye soko la ajira ili zimnufaishe yeye na familia yake. Kwa hiyo ni mchakato mzuri ambao sisi tunafurahi kwamba umeanza vizuri, tunatamani, tumeandika kwa maandishi kabisa, tumesubmit hapa, tunaomba yazingatiwe, na hata wakati mwingine tukihitajika bado tuko tayari kuja kutoa maoni na ushirikiano, alimradi jambo hili mwisho wa siku lifike hatima yake na Watanzania wanufaike.
Kwanza nimefarijika sana leo hii kuwepo mahali hapa kushiriki fursa hii ya utoaji maoni ya katika mchakato wa maboresho ama marekebisho ya sheria ya elimu. Suala hili limekuwa ni bora kwetu kwa sababu sheria yenyewe imechukua muda mrefu tangia mwaka 1978 ilipotungwa, ilipitia tu marekebisho madogo madogo mpaka sasa. Kwa hiyo haijawahi kupitia mchakato mkubwa ambao kwa unafanya aweze kubadilishwa moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kuidhinishwa kwa sera ya elimu ya mwaka 2013, toleo la mwaka 2013 ambayo ni ya mwaka 2024, imetoa fursa sasa ya wadau kukaa kuweza kupitia na kuweza kutoa mapendekezo. Sasa kama sera imekamilika, ina maana kinachofuata ni utekelezaji wa sheria. Kwa hiyo sheria yetu kutokana na kuwa ni ya muda mrefu, basi inabidi ifanyiwe marekebisho ili iendane sasa na hitaji la sasa la sera yetu mpya ya elimu. Kulingana na maoni mbalimbali ya wadau na sisi kama tulivyoshiriki, kwa kweli sera imebeba vitu vingi vya msingi ambapo imeweza kujielekeza katika maeneo mbalimbali ya kumjengea mwanafunzi uwezo hasa wa kiujuzi kutokana na aina ama fani mbalimbali. Kwa hiyo hii inampa fursa mtu angalau pindi anapokuja kuhitimu anakuwa na zile skills zinazomwezesha kujiajiri ama kupata ajira kulingana na uzoefu aliokuwa nao katika eneo la shule. Lakini pia sera hii ina manufaa makubwa kwa taifa kwa sababu kwanza inakuja kurekebisha baadhi ya vitu kulingana na kwa mfano muda ule wa mwanafunzi kuanza na kumaliza shule. Mwanzoni mwanafunzi wa primary school alikuwa anaanza akiwa na miaka 5 mpaka 6, lakini kwa sasa angalau miaka 5 anaweza kaanza nao, na hiyo atatakiwa ama sera imeweka utaratibu ambao unataka sasa marekebisho ya sheria yalazimishi kwamba mwanafunzi anapoanza elimu ya msingi basi ni sharti amalize mwisho kabisa ambao ni elimu ya kidato cha 4. Kwa hiyo atakuwa na huo utaratibu mzima wa kuendelea pale anapoanza primary mpaka anapofika elimu ya form 4. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba sasa katika kipindi chote ambacho mwanafunzi atakuwa darasani, miaka yote itakuwa imemjenga kwanza kwenye kupata elimu ya maarifa mbalimbali ambayo itaweza kumwezesha kama ataendelea na elimu zingine za level ya juu au pale alipomaliza atakuwa angalau na ule ufahamu au na Nyenzo mbalimbali za kumwezesha kuweza kujiajiri. Lakini kingine na kizuri kwenye zoezi hili ni kwamba limekuwa ni shirikishi, na sisi kama wadau, kama vyama vya wafanyakazi tumeweza kushiriki vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba zoezi hili litaendelea kugusa na makundi mengine. Kwa mfano, sera yetu kwa sasa inatambua mazingira ya usawa wa kijinsia, usawa kwa ujumla. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa kuwa sheria ya awali ilikuwa haijatambua eneo la watu wenye mahitaji maalum, hususan watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa sasa ni budi ama ni haja sasa marekebisho haya pia yazingatie ama ku accommodate kundi hilo la watu muhimu, kwa sababu ni kundi ambalo tunaishi nao na ni kundi ambalo ni kubwa na wenyewe wana haki ya kupata elimu ambayo inatambulika na ipo kwa mujibu wa miongozo ya taifa letu la Tanzania. Asante sana.
Hii leo tumekuja hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kushiriki katika kikao kazi cha ukusanyaji wa maoni ya upatikanaji wa sheria mpya ya elimu. Hii inatujia baada ya kupitishwa kwa sera mpya ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 ambayo ilizinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama kijana na pia napotokea Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania, tupo hapa leo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Zainab Kitima, lakini pia mimi kama kijana nimeshiriki katika kutoa maoni yangu, na moja ya maeneo ambayo nimetolea maoni ni kuhusu ishu za lugha. Ni kwa namna gani lugha inaweza ikatumika kulingana na sera ambayo imepitishwa ili sheria iweze kubadilika kuendana na sera iliyopitishwa. Lakini jambo nyingine la msingi ni ishu ya mafunzo ya amali ambayo kwa mara ya kwanza yanakuja kurasimishwa kwenye sheria yetu ambayo haikuwepo. Kwa nafikiri limekuwa jambo la msingi sana kutolea maoni yetu kuhakikisha kwamba mfumo huu mpya unaokuja basi wanafunzi watanufaika nao na utaletwa kwenye sheria na utafanyiwa mambo ambayo tunaamini ya kwamba katika kipindi cha miaka 5 10 ijayo basi tutakuwa na sheria bora kabisa ya elimu ambayo ina uwezo wa kuzalisha wahitimu ambao moja kwa moja wanakwenda kwenye soko la ajira na wanakuwa na ile competitive mind na wanahakikisha kwamba wanaweza kutoa ule ujuzi ambao wamepewa. Jambo la mwisho ni kuhusu watu wenye mahitaji maalum. Tumeweza kutoa maoni yetu kuhakikisha kwamba sheria hii pia kwa namna ya kipekee inaweka mambo sawa kuhusu swala la watu wenye mahitaji maalum, especially kuhusu miundombinu ya utolewaji wa elimu. Kwa hiyo tunashukuru kikao kazi kimeenda vizuri na tunaamini ya kwamba maoni ambayo tunayatoa yakifanyiwa kazi basi tutakuwa na moja kati ya sheria bora kabisa za elimu katika nchi yetu.